Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Na mpenzi mtazamaji, ikiwa leo ni siku nyingine, siku adhimu, tunaye si mwingine ni dada yetu Intifadha Bashir ambaye ni mgeni wetu wa leo, atatuelezea zaidi kuhusiana na swala zima la ndoa. Na katika mada yetu ya leo ataongelea swala zima la talaka katika ndoa ambao wazungu wanakuambia ni divorce. Na kurudi kwake atuelezee mengi na mengi zaidi. Naam, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Natumai mzima.
Alhamdulillah, nashukuru na wewe?
Alhamdulillah, siku ya leo njema.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Naam, tukirudi katika mada yetu ya leo, leo tulikuwa tunaangalia swala zima la talaka ambayo ni swala zima kubwa sana na ni mengi ambayo hutokea pia ndani mtu akiwa katika process hiyo ya kuanza kuiprocess kwa akili na mambo yote kamili.
Naam. Ndiyo.
Naam, bismillah.
Ndiyo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kwa tuko hapa tena na nashukuru kwa jinsi topics, msururu wa topics umekuwa in that tulianza kujifunza kwanza ndoa ni nini, changamoto, jinsi ya kuboresha ndoa zetu, na hatimaye leo tumefikia topic ambayo ni nzito pia, ambayo ni topic ya talaka.
Naam. Naam. Naam.
And in as much as ni topic ambayo ni nzito, topic ambayo si ya furaha, lakini inabidi izungumziwe kwa sababu kwa njia moja ama nyingine tunajikuta katika environment kama hiyo ama in such situations, and we need to be equipped with the right information so that we are able either to avoid the divorce ama how to manage situation hii itakapo ikitokea.
Ikitokea, naam.
Labda tu kwa kuzungumza tu tuseme divorce ni nini? Sema divorce ni pale wawili ambao wamekutanishwa mbele ya Mungu ama no, wacha turudi nyuma kidogo.
Naam.
Divorce ni nini? Divorce ni kuachana kwa wawili ambao au kuachana actually, sio kutengana.
Ndiyo.
Kuachana kwa wawili ambao walikubaliana, walikuwa wameingia katika mkataba wa kuwa pamoja mbele ya yani mbele ya Mungu, na sasa imefikia pahali ambapo hawawezi kuishi pamoja tena.
Ndiyo. Pamoja. Naam.
Okay? Na divorce ina mambo tofauti tofauti yana it leads to divorce, na whatever inaweza ikanitokea mimi sio same na sababu ambayo wewe inaweza kuwa nayo.
Kweli.
Kama vile vile tulikuwa na sababu tofauti tofauti za kuingia katika ndoa, pia tunazo sababu tofauti ambazo zinapelekea watu wakafanya nini?
Ndiyo. Wakaachana.
Wakaachana. Miongoni mwa baadhi ya mambo ambayo yanaweza kufanya watu wakaachana, kwanza ni miscommunication. Ikiwa ndani ya ndoa hiyo watu hawaelewani, watu yani you're not on the same thought process.
Hamko katika mstari wa kufanana.
Yani kila yani tumejaribu kuweka maisha yetu yaendane, lakini in one way or another imekataa.
Naam. Bado.
Si hata bado imekataa, because divorce is the last resort.
Naam.
Like tumejaribu kila kitu, sasa imekataa. Unakuta na sometimes pia unakuta labda ni mtu mmoja ambaye anajaribu kuleta marekebisho na mwingine hawezi. Kumbuka tulisema ni teamwork. To stay in marriage you have to work together.
Ndiyo.
Ikiwa ni mtu mmoja tu ataachiwa ile jukumu la ku always the one who's communicating well, the other one is not. Huyu ambaye siku zote mambo yake anajaribu kuyaweka yawe sawa, anachoka.
Ndiyo.
Unaona, na huyu labda huyu mwingine pia anaona huyu naye anajaribu kuniweka, anani control yani. So ananipa mzigo mkubwa.
Anaweka mzigo mkubwa. Naam.
Kwa hiyo inafika pahali lack of proper communication, some couples cannot survive that. Wanaachana. Cha pili ni infertility. Ni topic ambayo tuliongelea last time.
Kweli.
Tukasema infertility, unfortunately, it is something that people can learn how to live with if they are patient or if they get the right knowledge.
Ndiyo.
But to some inakuwa ile patience haipo, maskini ya Mungu.
Kweli kabisa.
Au pia wote wanaamua, labda mwanamume anasema mimi naenda kumtafuta mtu mwingine ambaye atanipa watoto, naye mwanamke pia naye anasema hata mimi basi wacha nikajaribu kwingine. Au wanaamua tu wote wawili that to us this is a deal breaker, that hatuwezi kukaa bila watoto. Kwa hiyo ni hivyo. Au mmoja anakuwa very impatient with the other, ana decide yeye, hii wagon si baby tena, anajitoa.
Ishanishinda hii.
Hii imemshinda unfortunately. Another thing ni cheating.
Alright, ama lack of trust in the marriage. Unakuta labda mmoja wao anaenda nje ya ndoa na kuna watu ambao hawawezi kustahimili hili, labda kutokana na hiyo cheating, a spouse who is not semeje, a spouse who is not loyal, okay? Unakuta hatulii na mwenza wake, ni every Mary, Jane and Grace anapita naye, au kwa nini, kwa akina dada, every Tom, David na Muhammad wote.
Hapishi ambao Waswahili wanakuambia mmoja hapishi skati.
Apishe skati, mwingine naye apishe trouser, yani maskini ya Mungu.
Akiona yenda naye.
You see, na cheating inaleta mambo mengi, inaleta maradhi, inaleta ile emotional turmoil, inaleta lack of trust in the marriage.
Kweli.
So unakuta one spouse mmoja akiwa ni mzinifu, amani ndani ya nyumba inaondoka.
Kweli.
Okay?
Hata riski pia naam.
Kabisa. Kingine ni gender based violence. Unakuta spouses mmoja anampiga mwingine. So unakuta labda kama ni mume anampiga mke wake au mke wake anampiga mume wake. Unakuta inatengeza environment ambayo hawa watu wawili hawezi kuishi pamoja. Kwa hiyo it leads to what? Divorce. Okay?
Kabisa.
Wengine ni wakwe zetu, in-laws. Okay? In-laws ambao hawajui boundaries zao, wanavuka mipaka, wanaingia ndani ya nyumba za familia za watoto wao, wanawa control marriage zao. Unakuta ikiwa hawa hakupendi na huyu mume au huyu mke anashindwa kudhibiti wazazi wake wasiingilie ndani ya ndoa yake.
Ama awe hakupendi, sasa fanya juu chini mpaka uachwe. Ndio. Ndio.
Unakuta akibebwa tu, mama kasema hivi, basi na wewe unayaleta yale maneno mamako kasema, unamletea mke wako, au mke wako mamako kakwambia hivi, endesha ndoa yako hivi, na wewe unayaleta huku.
Ndio.
Unakuta mume anachoka au mke anachoka, au hawa in-laws wao ndo anakwambia nitakutafutia mke mwingine, au it leads to that. Kuna watu wameachana kabisa kwa sababu ya pressure za in-laws.
Mtihani.
They can't stand it, okay?
Kweli.
Haya, nyingine ni unresolved conflicts. Tumesema katika ndoa kuna matatizo kila kukicha, kwa sababu kwanza huyu ni mtu umetoka katika background tofauti na mimi, kwa hiyo kunakuwa na misunderstandings ambazo ziko ndani ya nyumba. Ikiwa hawa wawili hawata devise ways on how to handle conflict, wataachana tu. Ndio hiyo ukawa unasikia mwanaume anasema, "But my wife is always nagging. Mke wangu yeye ni kulalama tu, kununa tu, kununa. Hanuni tu, kuna sababu huku chini." Mkeo naye anasema mume wangu naye ni hasira tu, kugombana tu, kunini. But unakuta huyo mtu labda alijaribu kukwambia that kuna shida pale fulani, lakini wewe ukaona ukapuuzia. Na tumesema kupuuzia matatizo haimaanishi yale matatizo yanaondoka. You're just postponing the inevitable. Itafika tu siku moja mtu atasema basi nimechoka mimi, kila siku nazungumza, kila siku inti nakwambia hivi hivi hivi, haunisikii, nimefika mwisho. Na usually ikishafika pahali mpaka watu wanafikiria, wana contemplate divorce, huyu mtu ashachoka, asha plan exit plan yake kitambo kitambo.
Kweli. Naam.
Although the good thing about this ni haya matatizo yote ambayo tulisema ambayo yanachangia katika kuleta divorce ni mambo ambayo yanaweza yakakuwa avoided. Kama tunavyosema, labda tuseme miscommunication. Tumesema go and learn how to communicate with your spouse. Okay, in-laws, put boundaries ambazo unaambia in-laws, mimi mamangu nakupenda, nakupenda sana, lakini hapo huvuki.
Kweli, maana kuna tabia ambao hutokea, utakuta mwanamke umekosea, lakini kuna mtu hapendi kukosolewa.
Yeah.
Haswa sisi wanawake ni watu ambao tuko very cunning, hatupendi kukosolewa.
Ndio. Ndio.
Na ikifika mahali labda tumepatikana na kosa, tukikosolewa, tunaenda kwanza kusema nyumbani.
Nyumbani, kweli.
Ukifika nyumbani, wale wa nyumbani hawataki kusikiza pande mbili.
Ndio, upande huo wa pili ukoje?
Lazima anataka tusikize yule mwanamke amesema nini.
Ndio.
Na mwisho wa siku huyu mwanamume akiona yamemchosha, yamefika mahala, kwa sababu labda itakuwa si mara yake ya kwanza, anabidi naye anaona, ah, nimetosheka mimi, acha nini.
Ndio. Yeah, nijitoe.
Alafu fikia sasa mwanamke naye hafikirii mara mbili, anasema wewe nipe talaka yangu.
Ndio.
Mwisho wa siku inakuwa
Yeah, mambo yanaharibika, na hapo kusema that tunakimbiza mambo kupeleka nyumbani, ndo pale ninaposema tu lazima kwanza ujue hii ndoa yenu ni ipi. Alafu pia jua wale unaowapelekea ndio ni mamako siku zote siku zote siku zote, lakini kuna mambo labda tuseme hana busara nayo.
ndio.
Okay? Na siku zote mzazi ukienda ukimwambia mimi mtu fulani kanifanya hivi, mzazi instinct ya kwanza ni kumprotect mtoto wake. Na ukiwapata wale wazazi ambao hawana busara siku zote, hatataka kujua upande ule mwingine kukoje, hatataka kumuita mume amuulize kumeendaje, yeye anayabeba kama yalivyo.
Kweli. Hafikirii, ndio, kabisa, ndio.
Lakini ikiwa wazazi wako ni watu ambao wana busara zao, unaweza ukaenda ukamwambia mama yametokea haya, lakini mama akakuika akaweka nyote chini.
Naam.
Akamwambia ndio wewe ni binti yangu, lakini na hapa pia ukakosea. Pia tu ndio wazazi wetu tunawapenda, jamaa na marafiki zetu tunawapenda, lakini pia Angalia, sio kila mtu anapelekewa kila kitu.
Kweli, kweli, kweli.
Unaona? Na mengine pia unaweza ukachoose watu wa kuwapelekea, sio lazima wazazi wako. Tafuta mtu katika jamii or your group of friends ambaye unaweza ukamkimbilia. Go for therapy as well. Look for a therapist, mtu ambaye atakurudisha akili zako on the right path.
The line, kabisa, naam.
Yes, okay? All right. Another thing that we should understand about the divorce is before someone seeks for a divorce, he or she has thought about it. Divorce, mtu haamki tu siku moja akakwambia nataka talaka.
Kweli.
Unless huyu mtu hajijui. Okay, kuna wale ambao wanacheza sana na hii karata. Nitakupa talaka wewe. Kila kikitokea kidogo, talaka. Nini nini, talaka. Huu mchezo mbaya.
Ama yule mtu mwenye atakuona labda huwezi ishi bila yeye. Sasa anatumia hiyo chance.
Exactly. So kuna wale wanacheza na hiyo nini sana, mwanaume kitu kidogo kifanyika, nitakuacha wewe. Sijui nini, nitakuacha. Mke naye anasema yeye nipe talaka yangu. Dogo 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 talaka.
Mwisho wa siku inatokea.
Exactly, na inatokea kweli, inafika pale mtu anasema ah, okay, umenizoea sana wewe, sasa basi nakupa hii talaka. Okay? Although tukija kwa labda hii kwa nyumba ambazo yani watu hawajazoea kuambiana kuhusu talaka, labda kumekuwa na a lot of violence in that household, ama kumekuwa na cheating, ama kumekuwa na misunderstandings ambazo mtu amejaribu kabisa kuresolve imekataa. Then siku moja mtu anaamka anakwambia nataka talaka yangu. Unakuta most of the people mtu alikuwa ameshajipanga kitambo sana. Ndio mtu kwa mfano natasikia sana na sisi akina dada.
Kweli.
Unakuta before a woman leaves physically, she has checked out emotionally kitambo. Ndio pale watu wanaona kama ni mchezo pale ninapokuambia that ikiwa mke wako alikuwa ni mtu wa kulalamika sana, ukifanya kijambo dogo anakwambia. Ikifika pahali Na anaacha.
Anaacha.
Labda mlikuwa mnagombana kuhusu we kuchelewa, sasa imefika pahali hata hajali tena.
Soma vizuri.
Ukija sawa, usipokuja sawa, ukipiga kelele yupo tu calm.
Maana mwanamke ni kiumbe ambaye anajua kulalamika na pahali pakienda vibaya atalalamika.
Yes. Hata
Ndio maana wanasema jiulize sana kwa nini mke wako halalamiki kama mara ya kwanza.
ndio kamenyamaza, ametulia. Na pia kwa wanaume wako hivyo hivyo. Kuna mtu ambaye kila siku atakuwa anakukumbusha haifai hivi, haifai hivi, haifai.
Naam.
Inafika pahali mwanaume hazungumzi tena, amechoka.
Amechoka. Sasa pia punda huchoka jamani.
Amechoka kabisa kabisa. Kingine ni contemplate and make research before asking for it.
Naam.
Kuna a lot of regrets that zinakuja baada ya watu wameachana.
Sana sana.
Sema jamani, nilikuwa ni hasira. I did not mean it.
Ndio maana mtu aliambiwa fikiria mara mbili kabla ya kusema jambo. Mwisho wa siku inakuletea madhara makubwa yenye hukuitarajia sana.
Na hiyo imetokea sana. Nakupa mfano hai. Kuna siku kuna jirani yetu mmoja alikuja nyumbani, mtu mzima yani, anakuja anamlilia babangu, ah, Sheikh Bashir, nahitaji msaada. Anauliza kumetokea nini? Asa mimi nilimpa mke wangu talaka tatu. Talaka tatu. Sasa itakuwaje Sheikh Bashir na tumeambiwa that siwezi kumuoa sasa tena mpaka aolewe. Babangu akamwambia hebu ngoja kwanza. Nieleze hizi talaka ulizitoaje? Akasema talaka ya kwanza nilimpa, akatoka akaenda, kabla eda haijaisha tukarudiana. Ehe. Ya pili hivyo hivyo. Na ya tatu ndo kaenda sasa. Babangu akamwambia hakuna talaka hata moja ilipita pale. Kwa sababu katika hukumu za talaka ni hivi, ili talaka hivi imepita, ni ile ukishatamkiwa ile talaka, unakaa eda. Ikiwa mtarudiana kabla eda haijaisha, inamaanisha talaka hakuna talaka.
Hakuna talaka hapo.
Yaani huyo mkaka alifurahi. Because alikuwa anaona sasa mke wangu ndo kashalitoka. Sasa unakuta sisi makosa tunayafanya na sometimes tunakuja kupata hizi regrets baada ya tumeshakaa mpaka eda. Tumeshakaa, miaka imeshapita.
Tushamaliza.
Unakaa unamuuliza mtu anasema najuta mimi. Najuta. Na mambo mengine ambayo si tunapeana talaka kwayo ni mambo ambayo yanaweza yakatibika. Lakini kwa sababu ile time ambayo tunachukua talaka ni tunaona sisi ndio tuko sawa, unaona I can do without this person, mimi nimeshachoka, we make these decisions when we are very angry. Then saa zile anger imeshaisha, maybe uko mbali na huyu mtu, unaanza kujiuliza by the way, I think tulienda extreme.
Kweli.
Na labda mwenzako asha move on kitambo.
Kitambo sana.
Sasa tena unaambiwa it is good to even take a breather. Juzi nilikuwa naongea na mama tunacheka, tunasema yani dunia sasa kule imefikisha kweli cha ajabu. Anasema sasa hivi ilikuwa zamani ukimtembelea mzazi wako atakuuliza ehe, Intifadha umekuja kwa siku ngapi? Unarudi kwako lini? Okay?
Ni kweli, kweli.
Wanakuharakisha faster faster. Lakini anasema dunia ya sasa hivi, binti yangu hata akinitembelea, akiniambia mama nimekuja kukaa mwezi, nitamkubalia akae mwezi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu sometimes tunatoroka nyumbani ili tuje kubreathe. Labda nyumbani kumewaka sana, mimi na mume wangu hatuelewani, we just need space to think.
Mm. Mm. Mhm. Kweli.
Lakini unakuta mtu nyumbani hata siwezi kwenda kwetu siku 3, maana wazazi wanaona sifai kukaa kwetu siku 3.
Mm.
Sometimes we need that. Na pia kucreate hiyo space is very important.
Mm.
Nasema mimi wacha nitaenda labda nitakomboa.
Mm. Kunakupa ile fursa ya kufikiria.
Yeah.
Wapi nilienda vibaya, wapi hapako sawa.
Hata basi komboa Airbnb uende ukae siku 2 wiki moja, useme mimi mume wangu naona tupeane ka space tu kidogo labda ya wiki, kila mtu awazie kabla hatujaanza kuongea mambo ya talaka.
Mm. Mm. Kila mtu awazie upande wake. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Lakini when we want talaka hatusikii la mnadi wala la mteka maji msikitini.
Na tusikie yote.
Wewe ndio umesha make up your mind, which is very wrong, okay?
Mm. Naam.
Okay, na emotionally it takes a toll on you and you'll need support. Sasa maybe ndio imeshafika sasa where you, because of sababu zimejitokea na kuna ulazima wa nyinyi kuachana, just know that it will take, yani emotionally si rahisi. Mawazo, utakumbwa na mawazo, you will even get depressed because emotionally ni kama you are detaching from someone you really love. It will take a toll on you and you need support. This is where either you need support from your family or you need financial support ya kuweza kujiambia mimi ndani ya hii nyumba kumekuwa na violence, I'm choosing to move out, can I take care of myself, can I pay my rent?
Mm. Mm.
You need that support system.
Mm.
Ama wazazi wako pia, kuna watu ambao wana support ya wazazi in that hata kama ndio ndoa hii imevunjika, you can always come back home.
Mm. Kweli.
Kuna watu they don't have that option.
Mm.
So before you even decide that ndio ni vizuri kama imefikia kuna ulazima wa wewe kupata kuchukua hiyo divorce, make sure that you have a support system. Ama wewe mwenyewe pia unaweza ukajimudu. Kwa sababu mimi nishaona kabisa, I've witnessed people who are going through a divorce, na unakuta mwanaume huyu anaamua kukusupport hata kama hamuishi pamoja. Labda ile time ya eda ndio Islamically you're supposed to be in the house with your husband, but ikiwa labda itatokea that hamwezi kukaa katika space moja, unakuta labda utakomboa nyumba and your spouse, your husband will still pay for you.
Mm. Yeah, yeah.
Kuna watu bado ile support system wanayo, au wazazi wako wanaamua they're going to support you, ama your friends, ama you look for a support system, maybe a therapist or something like that, okay?
Mm.
Divorce is messy and can even lead to loss of life. Tumeona sana watu wengi, mtu anakwambia anataka kumwacha mume wangu, lakini akifikiria huyu nikimwambia nataka kumwacha ataniua.
Mm.
Au kabisa unamuona mwanaume anataka kutoka, mwanamke anasema if I cannot have you, nobody else can.
Mm.
Kuna wale ambao watakubaliana vizuri that tumejaribu, imekataa na tutaachana kwa wema, na kuna wale hawajui hiyo wema kabisa.
Hey. Mm.
It's either tumeona cases watu wanauana kabisa, hey.
Utapelekwa kila mahali.
Watu wanarogana, watu wanauana. So hii divorce unabidi uassess situation yako ambao ulio nayo ili uiendee kwa busara sana.
Sana. Ndiyo.
Ndio unaweza kuwa pia uko ndani ya a very violent environment. Inabidi uwe na strategy ya kutoka. Unajua kuna yule utamwambia naenda na uende kweli, na kuna yule utamwambia unaenda na anakumaliza kabisa.
Mm.
So assess your situation and see if it's actually safe for you to live.
Kweli.
Another thing ni family might or might not support you.
Mm.
Kuna familia ambazo wanajua kabisa fulani keshaolewa, she is no longer our responsibility. Wewe umeenda hivyo ndo umeshaenda.
Mm. Ndo umeenda.
Tena mtu anakwambia kabisa siku ile unaolewa, ujue sisi hatukuchukui tena, umeenda umeenda. So unakuta watu wengi wanakaa katika abusive marriages because hana pa kurudi.
Mm.
Anaambia mimi nitarudi wapi? My parents don't want me. Walisema mimi nikishaolewa nimeolewa.
Mm.
Na kuna wale ambao wazazi watawasupport, ndio you are in a toxic relationship, njoo nyumbani, come and start afresh.
Mm. Mm.
So angalia, assess your family, uone kama familia yako inaangukia wapi.
Naam, naam.
Nyingine, divorce comes with regrets. Hiyo tumeshasema. Kuna mida ambayo itafika pahali ndio even if that divorce was ilikuwa inafaa itoke, lakini kuna pahali utaanza kujiuliza, was it really necessary?
Mm.
Ama labda turudi tujaribu. You know, it comes with a mixed emotions, naweza kusema.
Mm. Mm.
Kwa yule ambaye atatoka kwa pupa au atatoka kwa sababu ambazo hazikuwa zina warrant for a divorce za msingi, regrets come, and unfortunately people do not talk about these things kabisa.
Hazikuwa za msingi. Ndiyo. Mm. Maana itamtokea ufikia mahali mtu mmezaa pamoja na watoto ukiangalia ndo hao, Na umetoka kwa pupa, yani kujiazia wewe binafsi hukuwaza kile kilicho nyuma.
Ndio. Ila pia angalia hapa sisi tunaiongelea divorce kwa yule ambaye ni necessary. Kama haikuwa necessary, then the regrets are going to be there. Lakini ikiwa you are in a toxic relationship, even if you have children, even if you have children, do not stay. Me, I always say that. Because kwa mfano kama uko katika nyumba ambayo mume anampiga mkeo na watoto wapo, ile environment is not even safe for those kids themselves. Sasa assess your situation. Lakini hii regret ambayo ninayoizungumzia hapa ni ile ambayo umetoka hukusikia la nani, wazee wamewaita wewe, bora mimi ni mali safi, narudi soko, narudi soko, soko chafu kweli.
Wasema mimi bado mimi nataka tu. Oh. Hiyo soko kuipata mwingine si rahisi.
Kwa hiyo ni tuwe na subra katika ndoa zetu, maana we ndio talaka ni halali, lakini pia
Hey. Yeah. Maana utasikia mtu wanaotaka kuingia ni wengine, wanaotaka kutoka nao ni wengine.
ndio, ila tumewekewa ni halali ambayo haipendezi, haipendwi, lakini ipo.
Ndiyo.
Huo mlango wa talaka Mwenyezi Mungu ameuweka kwa sababu ndio, kwa sababu kuna wale ambao wana deserve kuachana kabisa.
Ni kitu kinakirihisha, lakini kwa sababu zake. Ndiyo.
Unaangalia hii ndoa, unaona hii ndoa haiendi, lakini by the time tunafika hapo lazima uwe kuna steps.
Ndiyo.
Ukurupuki tu ukasema nataka talaka, au mume akurupuki tu akasema anakuacha, hakuendi hivyo.
Kweli.
Alright? Na maybe tuangalie pia depression is real during divorce.
Na watu wanafaa kupata counseling during that time.
We, mimi nakwambia utachizi. Kuswitch from a life that you are used to to a life that is not a good one, you will be depressed. Kwanza kwanza stress inatokana na community, vile watakavyokuona wewe. Kwanza utasemwa wewe kitambo hata watu wajue ukweli wako ni upi.
Kusema
So kuna mawazo ya kila aina yatakukumba wewe.
tena utakuta anayedhalilika zaidi huwa ni mwanamke. Sijui kwa nini.
Yeah, unfortunately.
Maana jamii haitamwazia yule mtoto wa kiume.
Unfortunately. Haitamwazia kwa wema kweli kabisa. Inaonekana wewe siku zote ndio hauna subra, wewe ndio labda ulikuwa una mdomo sana, wewe sijui nini sijui nini, ila maskini pia kaka zetu wanakipitia haifa.
Ehe. Kabisa.
Unakuta wanaume tunao wanaume wazuri, wanaume ambao hawana na wamepata wake ambao ni moto moto yani.
Hawana maneno. Fidhuli. Hata afanye jema vipi ashakuja kukurupukiwa.
Unaona, unfortunately. Yeah, unfortunately ndio.
Maskini. Ni jambo ambalo ni wengi wanalopitia huko nje.
We, mtihani mkubwa ndio.
Na sasa hivi kwanza, sasa hivi wengi wanaoa na wengi wanatalikiana. Talaka zimekuwa nyingi katika karne hii.
It's unfortunate. It's unfortunate. It's unfortunate. Ndio.
Na dada yetu Intifadha, acha tuchukue mapumziko.
Ndio.
Tutakaporudi insha Allah tutaweza kuangazia masuala zaidi kuhusiana na hii mada yetu ya leo insha Allah.
Ndio. Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kufahamu mawili matatu katika awamu ya kwanza ya mada yetu ya leo kuhusiana na talaka katika ndoa. Na turuhusu tuchukue mapumziko, tutakaporudi insha Allah tutaweza kuendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, natumai umzima na karibu tena katika awamu ya pili ya Bustani la Ndoa ndani ya mada yetu ya leo ambayo ni talaka. Leo ni furaha tena na bashasha, na nadhani tunaweza kufaidika zaidi, hata mimi nikiwemo naweza kufaidika zaidi na kujua mawili matatu kuhusiana na swala zima la talaka. Naam, kurudi kwako Dada Intifadha, karibu tena katika awamu ya pili.
Naam. Asante, asante.
Naam, tunaendelea na mada yetu ya talaka katika ndoa, na katika awamu ya pili umeweza kutuelezea katika awamu ya kwanza kuhusiana na nini haswa maana ya talaka, na pia katika awamu ya pili utatuelezea zaidi kuhusiana na talaka yenyewe na pia maisha ndani ya talaka, ndio life during divorce.
Ndio. Ndio. Ndio.
Insha Allah, bismillah.
Hai, bismillah. Nao tumeangalia talaka ni nini, tukaangalia zile different mambo tofauti tofauti ambayo yanaweza yakapelekea watu kupata ku ask for divorce.
Naam. Ndio.
Sasa tuangalie ndio sasa ushatalikiwa. Okay? Sasa talaka imeshapita ile, sasa maisha yako ukiwa kama a divorcee, kabla haujaoa ama hujaingia katika relationship nyingine, ni changamoto gani au ni mambo gani mtu anapitia hapa katikati?
Ndio. Utapitia nao.
Ya kwanza ni a sense of freedom that you're going to enjoy. There is a freedom fulani.
Unasema hey, Mungu asante.
No.
Hiyo ndio inakuwa ile nini ya kwanza, especially kwa yule ambaye ametoka, yule ambaye alioomba talaka, kwa sababu anataka atoke katika ile space.
Naam.
Kwa hiyo akishaachika, we una feel a sense of relief, amepumua.
Ndio. Amepumua.
Although yule ambaye alipeana na hakuwa anataka kuitoa, kwake depression itaanza immediately.
Vizuri sana.
Okay? Lakini kwa huyu aloitisha talaka, anahisi kama kuna mzigo fulani umetua.
Umetolewa katika bega.
Labda alikuwa katika marriage ambayo labda alikuwa akipigwa, kwa hiyo sasa hivi hapigwi tena.
Ndio.
Kuna hiyo a sense of freedom. Sasa unaweza ukaenda kule unataka, hakuna anaye kupigia simu, kukuuliza, kukufokea, unaweza ukafanya mambo yako kama kawaida.
Ndio. Ndio. Naam.
Cha pili ni loneliness starts to creep in. Sasa leo umesha enjoy freedom yako, kuna mida sasa itakuwa inafika, let's say kama ni jioni, ulikuwa labda mshazoea, maskini ya Mungu, unamsubiria mume wako, unampikia, au mke wako, ukitoka kazini mke wako anakusubiria nyumbani.
Ndio.
Then sasa unafika nyumbani kule mke hayuko. Ulikuwa umezoea ukifika, baba, mama, nini, watoto hawapo tena. Uko peke yako, ilikuwa weekends labda unatoka na familia yako, sasa uko peke yako.
Ndio. Ndio.
Kuna sense of loneliness ambayo una feel. Nyingine ni routine ina change. Labda ulikuwa umeshazoea wewe by saa 1 unaamka ili utayarishe watoto, ama uende ukadrop watoto shule, au umpeleke mke, ama kuna vitu mlikuwa mnafanya pamoja. Sasa hivi hamna tena. Routine yako sasa imebadilika. Ilikuwa labda hatukupati tena over the weekends kwa sababu tunajua Haifati yuko na mume wake ama na familia yake.
Ni wewe peke yako. Ndio.
Sasa weekend upo, hujui sasa hata what am I going to do with myself.
Kweli, kweli.
Weekend wewe ilikuwa unatoka na mwenza wako, with your husband, sasa you have all the time in the world, you don't even know what to do. Kumbuka pia ukishaolewa marafiki wanapungua.
Ndio.
Sasa hivi umerudi, marafiki wana maisha yao, kila mtu maisha.
Ndio. Hauwezi sema unaenda kusumbua mtu.
Sasa kuna hiyo loneliness na routine pia inabadilika.
Kweli.
Your family might or might not support you. Kuna ule sasa wataanza kusema, ametoka kwake sasa amekuja kuleta mzigo huku nyumbani.
Mwingine atakwambia wenyewe tuko wengi hapa nyumbani ukuja tujazia tena.
Sasa hebu imagine kuna yule ambaye atafurahi maskini amerudi nyumbani, wazazi watakukaribisha kwambia njoo mtoto wetu, njoo uanze tena.
Ndio.
Lakini kuna wale maskini ya Mungu sasa ndio, hauna mtu wa kukusupport nyumbani pale, kila siku they are mocking you.
Kabisa.
You don't even know what to do. Haya, kingine ni regret might start creeping in. Hii tulizungumzia, kama kuna vile utaanza kujuta, ukijiuliza labda singetoka, labda ningesubiria, labda nini, labda nini. Kingine, you or your spouse might start reaching out to each other. Umekaa ule mblock social media, kila mahali, alafu sasa umemunblock sasa.
Kila mahali.
Sasa unaanza kuona tu message, Haifa, salamu alaikum warahmatullah, good morning Haifa, how are you doing Haifa?
Oh.
Au sasa ndo wewe bas, ama sasa ni wewe sasa unaanza ku reach out to him sasa.
Wasema amerudi yale ya kabla.
Vipi Muhammad, hujambo, umeamkaje Muhammad, nini nini nini. For some unakuta a new friendship ina develop, mnaanza kuzungumza, mnasema maybe mnaanza kuzungumza kwani kulitokea nini, can we fix this, can we go for therapy, kwa sababu mshaanza kupata ile clarity.
Ina develop, ndio. Ndio.
Anza kuona, hey, huyu mtu tumekaa naye, tumekaa apart for 3 to 4 months, I can't do without her. Can we try and see if we can reconcile? Ama mwingine they just wanakuja, they're just stalking you kuona kama have you moved on, ama
Huyo naye huwa haja move on huyo.
Okay. Another thing ni new people might start reaching out to you. Umerudi soko sasa.
Ah, sasa.
Ehe.
Ulali bwana, mimi nakuonaona sana. Intifadha kunaendaendaje?
Yeah. So utakuta kuna watu wanaanza kukukatia sasa tena, they're trying to reach out to you, wameona sasa hauna mtu. Unakuta hata walokuwa marafiki wa mume wako.
Hapo ndo unajua kuna mtu alikuwa yavizia. Ama mfano labda mume wako alikuwa akija na marafiki nyumbani.
Ehe. Bas, hao hao.
Sasa hao nao wakiangalia, lakini huyu ana mke mzuri huyu.
Kabisa, kabisa.
Sasa ukishashika na mbona mimi nami nisitupe boli upande huu.
Alafu sasa wanaona that because umetoka katika ndoa, like you need to get married haraka haraka pia. So wanaona you are a potential, so utapata posa nyingi sana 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 sana. Na pia kuna wale ambao watakuja na nia nzuri na kuna wale watakuja na nia mbaya.
Kabisa, kabisa.
Okay? Another point ni sexual needs might be hard to control. Ukweli usemwe. Umetoka katika environment ambayo your sexual needs were being taken care of in a halal way.
Kweli.
Sasa umerudi a place whereby Your needs are not being taken care of. If you're not careful, unakuta watu wengi sana wana transgress. Na unakuta sasa because now you cannot, huwezi kuvumilia, unakuta sasa utazini ama utakuwa sasa wewe ni kubadilisha watu. Unakuta kaka zetu sasa yeye ndo atapita na every man, Mary Jane na kila mtu, because he cannot, ashazoea sasa, haipo tena.
Kweli. Kweli.
Unaona, kwa wanawake pia inakuwa ni mtihani mkubwa tu pia sana. Kingine ni your friends might start seeing you as a threat, especially friends wako ambao wameolewa. Sasa kuona we tangu intifadha sasa amekuja huyu, labda mume wangu atamuona, watakataa kuanza kukukaribisha nyumbani, maana wanaona wewe sasa you are a husband snatcher.
We.
Jamii pia watakuwa wanakuangalia kwa mtizamo mbaya, wanaona sasa wewe, unfortunately, these things happen. Like kabisa kabisa unakuta mtu anasema mi since I was divorced people do not want me in their circle anymore, because wanaona ni kama I am a threat.
Kweli. Kweli.
Yes. Another thing ni you might end up depressed and hating marriage altogether. Kitu naweza kuadvise watu, talaka itakapopita, tafadhali seek for therapy. Why am I saying this? Because during hii process yote ya divorce, somebody becomes very very bitter. Utachukia wanaume wote wewe, utachukia ndoa kabisa, kwa sababu unaona ndoa yoyote, mwanaume yoyote ama mwanamke yoyote itakuwa kama vile ya kwanza, of which it's not true.
Itakuwa kama vile ilivyokuwa ya kwanza.
Ikiwa you're not going to fix your trauma, you're going to another person who does not even deserve it.
To take it to another step.
Unakuta the time that you're maybe going to enter into another marriage, kwa sababu haukudeal na hizi issues zako huku nyuma, utakuwa unazimwekea mtu mwingine mzigo ambao labda maskini hata hayuko huku. Labda umetoka ina marriage ambayo ilikuwa very violent. Kwa hiyo unaona hata huyu mwanaume ambaye amenioa sasa hii itakuwa ni vita tu. Vita tu. Kwa hiyo unaingia na ukali mwingi, unaingia na uchungu mwingi, unaingia na nini na nini. Another thing ni co-parenting might be hard, especially with uncooperative ex. Kwa wale ambao wana watoto pamoja, unakuta wakishaachana hiyo co-parenting hiyo nayo inakuwa na mtihani yake. Mwingine anasema kama mimi haunirudii basi watoto wako utawahi kuwaona tena. Au labda ndo umeshaingia katika ndoa nyingine, huyu ex wako atakuwa anamtumia mtoto ili kuhakikisha that hiyo ndoa haisimami. Okay? Ingine ni stalking your ex or vice versa. Unakuta kuna watu ambao tuliachana, lakini kwa social media mtu unaona unafuatiliwa tu, unafuatiliwa tu, au atatumia watu wengine kukufuatilia kujua maisha yako yanaendaje.
Anakufuatilia.
Au wewe pia uliomwacha pia wewe nao uko busy kwenye social media, unaangalia he, fulani kafanya nini leo, maisha yake yako vipi, unamstalk. Your ex might end up moving on faster than you. This usually happens. Unakuta baada ya miezi mitatu minne, labda your ex kashaoa. And then unakaa hapo ukisema, mi hata hakuwahi kunipenda, kwa nini ame move on? Alafu you also become bitter that why is it that yeye ame move on haraka kuniliko mimi. Kumbuka there's a difference between healing and moving on. Unaweza kuta, kumbuka ukishamwacha mwenza wako, there's a vacuum there that unahisi that you need to fill it. Kwa hiyo watu wana respond to divorce differently. Kuna ule ataona wacha nitafute mke haraka haraka kwa sababu sina wa kunipikia, sina wa kunisafishia nyumba, sijui nini nini.
Ndio. Ndio.
Wewe unafikiria labda ameingia katika ile ndoa kwa sababu anampenda yule, lakini ni kwa sababu hataki kuface demons zake.
Ndio.
Sasa na wewe pia huku wewe you're still single, you're trying to build yourself, inakuhurt kwa sababu kwa nini yule kaoa? Kwa hiyo alikuwa hanipendi, why is it that it's so easy for him to move on? Nini?
Ndio.
But haujui yeye kakimbia uchungu. Mimi I would rather I go for therapy. I take as long as I need to heal myself rather than niingize mtu mwingine katika maisha yangu na huku bado nina machungu yangu.
Ndio.
Na that's what people do. They replace instead of fixing a problem. Okay?
Kweli.
Nyingine ni feelings of unworthiness and no one will want you. Especially for us women. Mtu akishaachwa unahisi like atanioa nani mimi? Tayari na mimi ni yani mtaliki, hamna atakayeniona thamani yangu nini nini.
Mtaliki eh. Kweli.
Wanaanza hata society pia itakuonyesha the way value yako imeshuka wewe.
Kweli.
Nobody will want you, but it's not true.
Eh.
It's not true. Especially kama umetoka, si wewe, unajua kuna tofauti ya playing with chances that you are in a very good marriage na wewe ndio ulimess up ukatoka. Na kuna ile you are in a toxic relationship na sasa umetoka. Hawa ni watu wawili tofauti.
Ndio.
Kwa mtu ambaye labda ametoka katika ndoa ambayo ilikuwa haina faida ama alikuwa anakuwa mistreated na nini na nini, possibilities zaweza kupata mtu they are very high. But ikiwa wewe ni unacheza na chances, unaolewa na mtu mzuri, unaacha, life will catch up on you. Dunia itakufundisha tu.
Itakuchapa.
Itakuchapa. Itakuchapa nakwambia. Okay? Haya, kuna pia pressure from family and society to remarry, especially for our men.
Naam.
Unakuta kishamwacha mkeo, hey, tena watakusaidia kabisa kumtafuta. Sasa utakaaje peke yako wewe? Nakupa mfano.
Ambao mwanamume bwana, huwezi kaa peke yako ujue.
Nakupatia mfano maskini. Nasema kuna nini, mke alifariki. Wamemaliza kumzika hiyo siku. Time wanarudi nyumbani kusoma hitma ile barabarani, wana nini? Watu wanaongea, yani inabidi tumtafutie fulani mke because he cannot do without a wife. Yani immediately ndo tumetoka makaburini kuzika, lakini tayari watu washakuwazia wewe unahitaji mke, hufai kukaa peke yako.
Kuzika.
Imagine that pressure. This man has not mourned his wife.
Hata hajahili.
Haja again they feel that you need to have someone. You need to have someone. Hata sisi watoto wa kike pia tunakwambia, kwani vipi? Tafuta mwingine, kwani shida iko wapi?
Hey.
Utapata. Yeah.
We.
Haya, nyingine ni polygamy might look very attractive after a divorce. Kumbuka ukitoka katika umeachika wewe, una feel unworthy. Kwa hiyo unaona mimi amna mwanaume atanioa mimi, wacha niwe mke wa pili ama mke wa tatu ama mke wa nne. Na pia society pia inaweza ikakupush kuona that wewe you do not deserve to be a first wife because ulishaoleka. Kwa hiyo yoyote anayekuja kukuposa, hata kama wengine hata unaolewa na mzee kabisa, mtu mzima, kwa sababu unaona hamna atakaye nifaa mimi, hamna atakaye nitaka mimi. Kwa hiyo unaona mimi the only option I have is to get married as a second or a third or a fourth wife. Na mwingine kabisa, nakumbuka kuna msichana alikuwa akiniambia mimi, ai Intifadha, mimi my second wedding, I don't want a big wedding. Nikamuuliza kwa nini? But it's my second wedding. Nikamwambia, what do you mean it's a second wedding? It's your wedding. Ukiwa una uwezo wa kuifanya iwe ni kubwa zaidi kuliko ile ya kwanza, fanya.
Enjoy mama. Fanya.
What do you mean? Yes. So kuna hilo. Nyingine ni one becomes very defensive and you can get a sense of confidence to walk out anytime someone wrongs you. Okay, I don't know if this is a positive thing or a negative thing. In that ukishapitia talaka ya kwanza, ukaingia katika ndoa nyingine, inakuwa rahisi kwako kutoka. Kwa sababu kumbuka ndoa ya kwanza ile, wewe kutoka ulikuwa una mawazo mengi sana. Sasa jamii itanionaje? Labda familia yangu watu hawataniheshimu, and then ukatoka. Ukaona haya, kumbe hata ningetoka kitambo. Then ukaingia katika ndoa ya pili, itakuwa very easy for you to leave. Okay, kuna wale ambao atavumilia maudhi labda zaidi ya yale ambayo alikuwa anapitia kwa sababu hataki kuwa na talaka ya pili. Na kuna yule ambaye yani huyu hata kwa mfano kama kule alikuwa akipigwa na huku akapigwa hata ile slap ya kwanza ameenda. Like you become very confident that you know who you are na unajiambia there is life after divorce.
Exactly. Exactly.
You see? So kuna hiyo pia. Na pia it's okay not to want to get married again. Kuna mtu kabisa anasema mimi nilikuwa katika ndoa, nimeachika na sitamani tena kuolewa. It's fine. Although ni bora zaidi ukaolewa, lakini pia it's okay if you decide not to.
It's a choice.
It's a choice. Yes.
Mashallah.
Yes. Ila labda niongeze tu hii niseme, katika masala ya divorce, it's not as easy as we think it is.
It's not easy.
Especially kama nyinyi ni watu ambao mnafuata dini. Kuna protocols za divorce ambazo zinaweza zikachukua muda.
Kweli.
Kwa hiyo haya ambayo tumeyasema, tunayasema on just a general view, lakini ukitaka zaidi, kama labda kuna mtu uko nje labda is contemplating divorce ama yuko ndani ya divorce ajui cha kufanya, I would suggest you seek religious advice, kuangalia dini yako inasema nini kulingana na hii Katika hii mada, sababu labda mtu atatokea aseme, "Mimi niko na situation kama hii, how do I start moving out?"
Ni kweli. General view. Ndiyo.
Seek for advice, uliza mashehe, uliza maustadhat, uliza watu ambao wako na authority, religious authority katika community yako, kwa jaribu kusaidia ni jinsi gani ambayo utajitoa.
Mashallah, mashallah.
Ndiyo.
Shukran sana Dada Intifadha kwa somo hili letu la leo.
Afwan.
Ni somo ambalo ni interesting na somo ambalo ni adimu na ni somo ambalo linahitajia sana elimu.
Alhamdulillah.
Na wengi siku hizi hawapendi kusoma.
Ndiyo.
Wengi elimu yao imekuwa chache, haswa kwa masuala ya ndoa na masuala ya hii talaka ama ni eda, wengi hawafuatilii. Maana utakuta kuna mwanamke ameachika, lakini anaona mimi siwezi kaa kwa mume wangu kwa sababu anaona mimi ni hasira, kwa nini nikae hapa? Anaenda anaona acha niende kwetu, nikalie kwetu. Mara uje usikie hajamaliza hata eda yake ashaenda kuolewa, ama pia hajarudi.
Asharudi. Allah.
Yani mengine huwa ni mitihani kwa hakika.
Ndiyo, mtihani mkubwa.
Na nadhani insha Allah katika vipindi vyetu vijavyo tutaendelea kuongelea zaidi, haswa kuangalia swala zima kuhusiana na vipi dini inasema kuhusiana na talaka na vipi dini inasema kuhusiana na masuala na eda, insha Allah katika kitengo kingine.
Inshallah, inshallah. Inshallah. Inshallah, amin.
Naam, shukran sana.
Shukran, shukran.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kufaidi na kupata mawili matatu katika awamu ya pili na kuweza kufahamu ni yepi huwa katika maisha ama ni yepi huwa katika wakati wa ambapo wewe umepata ile talaka, maisha huwa yako vipi? Je, ni vitu vipi huwa mtu anapitia? Na kwa hayo machache, mpenzi mtazamaji, ningependa nikwambie maasalam.
Maasalam.